Katale ni eneo muhimu kwa mlimo wa kahawa wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hili lilifunga kiwanda chake kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa usalama, hasa mapigano ya mara kwa mara. Katale ni eneo la mlimo wa kahawa
Au Kivu, au Congo, on produit deux types de café, le café Robusta et le café Arabica. Dans cette région, c'est du café Arabica. La différence est celle-ci. Le café Robusta a un taux d'acidité de 2,5%, tandis que l'Arabica a un taux d'acidité de 1,5%.
Nzuri barani Afrika, lakini wakazi wa eneo hili wengi walilazimika kukimbia maeneo haya kwa muda mrefu kutokana na vita. Victor Ngezayo ndiye mwekezaji wa eneo hili kwa sasa amerudi na kufungua kiwanda muhimu cha kahawa katika eneo lao.
C'est ce que nous donnons à la population du Kivu, le meilleur café.
Le meilleur café.
Comment ça va? Ça va bien, ça fait longtemps.
Oui, ça fait longtemps, ça va.
Voilà, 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 gouverneur. Pour réception de café ici, ça vient de toutes les plantations. Le café Parche. Ça veut dire tout simplement Kivu 3. C'est la classification du café du Kivu. Alors ces machines font les différentes qualités. Vous voyez, toutes ces différentes jusqu'à qualité numéro 7.
On peut voir les chantiers.
Oui, oui, venez voir. Je vais vous emmener. En Éthiopie, ils ont une économie très vibrante.
Vous allez y aller.
Nous venons de là, il y a une semaine. Il y a une semaine. L'économie a une industrie caféière très vibrante. Mais vous savez pourquoi? Parce que l'État met sa main. L'État accompagne la culture, la production, le traitement et l'exportation. L'État est derrière. Au Congo, vous savez ce qui se passe au Congo, monsieur le gouverneur?
Il y a des leçons.
Il n'y a pas seulement ça. Nous étions à 120 000 tonnes de café par an. Nous sommes réduits aujourd'hui à 10%, 12 tonnes.
Ça, c'est l'arabica.
Sur le plan national. Non, sur le plan national.
C'est l'arabica.
Tout le Congo.
Même les robustas.
Oui. Oui. Donc c'est tombé par manque de politique.
Kongo kugira ije imbere ni ukuba ufite umwana agakura ari kuja hasi. Kongo kugira itere imbere, ibyari bihari nabyo biri gusubira inyuma.
Itera inyuma.
Koma unaweza kuwa unarudisha nchi nyuma hivi. Ulie tukomale tuko naenda mbele, sio tuko nakomala sa watoto babikuri tuko nashuka chini.
Ça, c'est une petite torréfaction qui fait 12 kilos par batch. Tous les 15 minutes, il y a 12 kilos de café qui sort. Si, si, juu ya sécurité.
Ndiyo.
Ndio. Parce que kama hakuna sécurité, hakuna hata mtu ataweka hata dolari moja hapa Rutshuru. Depuis sécurité iliingia, tukafungula kazi na tuka décider, tukaamua kuishi hapa Rutshuru. Leo mimi na familia yangu tunaishi Rutshuru, hatuishi Goma. Tuko hapa Rutshuru kwenye kazi iko. Na tuko hapa grâce ya wakubwa ya chama na wale wa jeshi unaona huku, wao ndio wanatupatia sécurité kusudi tuishi huku leo.
Mzee, unalima kahawa, unalima nini? Na je, hii kahawa unaitoa wapi ama unaipeleka wapi? Na uzalishaji ukoje?
Kazi yetu ni kulima kawa. Wakati tulifika huku tulikuta hii kawa imeharibika, iko na miaka entre 50 na 100. Sasa kazi yetu ni kusimamisha ile hektari 1200. Pembeni ya ile sisi tuko na panda hektari 1000. Ile kawa natoka kuangalia, tukisha maliza kuitayarisha tunatuma Ulaya.
Na kwa leo unatumikisha.
Kahawa inatoka Kongo inaenda Ulaya?
Ndio. Tuna export.
Na kwa leo unatumikisha wafanyakazi wangapi na unaona hiyo imepandisha maisha yao?
Basi bwana gouverneur anatoka kukuambia wazi kama tuko na zaidi ya 10,000 wenye biko bénéficiaire direct ya investissement yenye tuko nafanya. Hii ni investissement de développement durable. Haiko tunakuya leo tunakamata tunakimbia, hapana. Hii ni développement yenye italeta maendeleo na kusimamisha territoire ya Rutshuru. Donc population yote ya Rutshuru iko bénéficiaire.
Wewe kama mwekezaji unahitaji nini kutoka kwa AFC ama kwa viongozi? Gavana yuko hapa.
Tunataka vitu mingi, tunataka vitu mingi, tunataka mabadiliko ya kweli 100%. Pana kwenda mgulu moya ndani mgulu ingine nje. Tunataka mabadiliko. Mabadiliko ni kusema nini? Sécurité juridique. Kama mtu iko na udongo yake, iko na titre yake, certificat yake ya udongo, ni udongo yake, hakuna mtu anatoka pembeni kumunyang'anya. On prend le café, on fait l'élévateur, on a ça c'est comme ça, automatique. Comme ça, et dans le ça s'appelle des fois. Ya kwanza. Ya pili, sécurité na circulation libre ya wakaji na sisi wote. Leo tuko natembea, sasa mimi naenda Goma, siona hata barrière moya, hakuna hata jeshi mwenye ananisimamisha munjia hata siku moja. Leo tunatembea, tunaenda, tunarudi bila shida yoyote, bila shida.
Kodi hawawasumbue?
Nani? Kodi.
Taxe ukilinganisha wakati wa zamani na leo
Kodi iko ya lazima. Kodi iko ya lazima kuinchi. Ndio. Na yenye kuna tulipisha leo ni kidogo sana. Ni kidogo sana.
Na kwa leo production inakuwaje tangu mumeanzisha kazi hizi?
4 tonnes, 4 tonnes. Ça sont des séchoirs rotatifs. Là, nous avons deux séchoirs statiques, 7 tonnes, 7 tonnes, et deux autres rotatifs de 2 tonnes et demie. Ça, c'est notre capacité de séchage. Et ça reste ici pendant 24 heures. Après, je vais vous montrer. Ça, c'est l'ancienne usine que nous avons trouvée ici, qui produisait, mais c'est une très bonne marque allemande. Malheureusement, le rendement était très faible, 400 kilos à l'heure. Toute la chaîne ici. Je ne vais pas vous amener parce qu'on travaille ici. Oui. Nous venons d'installer cette chaîne ici, cette nouvelle chaîne. Donc, tous les cafés, après le séchage, va venir ici. Ici, avec nous. Tous les cafés parche va être versé ici. Avec l'élévateur, on va alimenter. C'est un pré-nettoyeur. Je peux vous montrer là-bas, c'est pas grave. Cette unité, c'est un pré-nettoyeur pour enlever la poussière, toutes les qualités.
Na miaka iliyopita ilikuwaje? Na kwa leo Kongo ina produit quantité yapata gani?
Unauliza production ya Congo au ya Katale?
ya Katale
Tuseme kwanza Katale.
Ya Katale.
kisha na Kongo.
Katale tuliwaambia kama ilikuwa na hektari 1200 ya kahawa ya zamani. Kwa kawaida kila hektari inapaswa kuleta toni 1 au toni 2 ya kahawa. 1200 ndio kusema toni 1200. Wakati tulifika huku tukakuta production imeanguka ku 10%, toni 100. Tangu tuliingia tuko na augmenter progressivement, tuko napanda hivi. Leo hii, wakati hii mwaka hii tutapata karibu toni 400 au 500.
Na bei?
Na tunaomba kusema tufikishe ku toni 2000, iko objectif yetu. Wakati ile 1000 tuko napanda na ya zamani na kutana pamoja, tutakuwa tuna produire kila mwaka hapa Katale 2000 tonnes, toni 2000. Bei ya kahawa miaka imepita, bei ya kahawa ilikuwa mzuri parce que kulikuwa Kule Brazil kulikuwa catastrophe naturelle, walipata froid, donc le gel, wakapata magumu, production ya Brazil ikaanguka, manchi zingine ikaleta kawa mingi kusoko, bei ilikuwa mzuri.
Oui.
Leo Brazil iko narudia tena musoko, donc hii mwaka na mwaka itayo bei itakuwa chini, na tuko tayari parce tunajua kama bei itakuwa chini.
Swali la mwisho,
Asante.
Mzee, swali la mwisho, kuna raia ambao nao wanalima kahawa zao, mnawauziaka wala ni kahawa yenu ambao mnatumikisha?
swali la mwisho.
No, unaona tunaweka izini ya mpya kusudi tunanunua kawa mu province yote. Tutakuwa tunanunua kawa mu Sud Kivu, mu Lubero, Beni na Rutshuru. Donc ile kawa yote tutakuwa hapa Katale.
Erasto Musanga, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23, ametembelea kiwanda hiki ambacho kinajengwa upya baada ya kufilisika kutokana na machafuko ya muda mrefu ya mara kwa mara.
Unajisikiaje kuona viwanda vinaanja katika maeneo yenu? Maeneo haya vilikuwa vimezimika, lakini vinaanja kwa sababu naona nyuma yako kuna mashine, wanasema kuna kahawa hapa.
Inaanza kwani kuko sécurité leo, ndio maana vinaanza na mzee hapa mwenye izini anatuambia kama leo iko natumikisha plus de 10,000 travailleurs. Unasikia population yetu inapata kazi. Mama anatuambia anatumikisha kama bako nafanya récolte, anatumikisha plus de 1000 femmes par jour. Najisikia mzuri sana, unaona hivi saa hii ninaenda tumia kawa yenye natoka hapa kwa izini ya mzee, ni raha sana.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Katale,
Katale, maeneo ya M23.
mu territoire ya Rutshuru.
Sasa hawa usalama, je, mna wagarantire usalama?
Usalama iko, ndio maana uko naona wako natumika.
Liwali, unapendelea kusaidia hawa wakulima, ni kwa nini umependelea kusudi hasa hapa Rutshuru ambapo vita ilikuwa ikiharibisha wale makazi za hawa wazee hapa?
Leo tunaweza shukuru mzee, kwani leo alianzisha kazi. Population hapa plus de 10,000 wako na kazi, watoto wanasoma, wanapata pesa, wanapokea kila mwezi, watoto wanasoma, ni kitu ya raha sana. Izine kufungura mweneo zetu ni mzuri, kwani Tshisekedi alipinire population yetu akafunga mabanki, lakini kuona maizine sawa hizi zinafungula, population yetu inapata franga ya kubeba watoto kwa masomo, ni mzuri sana.
Asante.
Parche. C'est le même café. Si vous enlevez la parche maintenant, donc vous voyez, première couverture, c'est la pulpe, ensuite c'est la parche. Et si vous faites comme ça, vous allez trouver maintenant le café vert. Il est là. Ça, c'est la parche sèche. Après ça, on amène tous les cafés ici à Katale, tout, et toutes nos plantations. Nyongera, Karambi, Mohanga, partout nous avons une vingtaine ou une trentaine de plantations. Toute la production vient ici et voilà ce qu'on sort après l'usinage. Qui vous fait la bonne qualité, la toute meilleure, qu'on exporte. Et ensuite, différents grades comme ça, comme ça, comme ça. Et puis, on a même, regardez les déchets. Donc,
Kahawa ikiwa ni hitaji kubwa kwa baadhi ya watu katika bara la Afrika, Ulaya. Remisi Giobe ni naibu kiongozi wa ofisi ya gavana Erasto Musanga.
Tunajisikia vizuri sana kwa kuwa tumekutana kama watu wanabénéficier na hii sécurité ambayo chama AFC M23 inaleta, na wengi ambao wanakuwa na mafikiri mazuri, wanaokuwa na maprojets za mzuri, wanaprofiter kuweka maviwanda za développement ambayo vinaacha hata watu wanapata makazi, kama vile umesikia kiongozi ama mwenye hii kampuni anasema kwamba anakuwa na occuper plus de 10,000 personnes, ni kusema kama ni plus de 10,000 familles. Ile kitu yote ni kitu ya mzuri sana na ni kitu ya kuencourager. Inaonyesha kama usalama iko, kazi nyingi zinaweza zikafanyika na watu wanaweza kuendelea mbele na watu watajikuta kabisa Rutshuru yetu iko usalama.
Mlimo wa kahawa kwa sasa utapata nafuu na bei nzuri kutokana kwamba Victor Ngezayo anasema kwamba hivi wataanza kuuza kahawa kutoka maeneo ya Beni, Lubero pamoja na Rutshuru, Kivu Kaskazini na maeneo mengine, na vile vile watanunua kahawa Kwa wakulima Kivu Kusini na eneo lote la Kivu Kaskazini kwa ajili ya kukuza swala la maendeleo. Lakini hata hivyo, amesema kwamba kinachokihitajika ni viongozi kuwasaidia wakulima.